Anta shamsuna alhidaya talabna minka ridhaa anta babuna aljinani almadadi Sheikh Muhammad Nasir. Na mtuzame katika faida ya adhkaru salah, fungueni ukurasa wa 110, ndiko tulikofika mabwana, tokea mwanzo mwa kitabu, mabibi na mabwana, toka mwanzo mwa kitabu chetu. Mashaina famashaina kulla yaumin twajali na khutuwatina. Naam, katika nukta na faida tulionayo katika ukurasa wa 110 tumetabahar na kuambaamba kwa neno twa neno ila an wasalna, tushafika wapi? Faslul awwal, katika faida ayatil kursiyi wa amana rasulu wa shahida Allah wa qul illahumma malikal mulki wal ikhlasi wal muawwidhataini wa suratil Fatiha. Naam, karibu upate faida, tega masikio basi kuwa makini katika matembeo yetu. Leo tuna faida ya Ayatul Kursi. Hii Ayatul Kursi, Ayatul Kursi husomwa mara nyingi baada ya swala. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, baada ya swala imo. Lakini kama itoshi utasikia amana rasulu bima unzila, kama itoshi shahida Allah, kama itoshi kul illahumma malika, kama itoshi suratul ikhlas, kama itoshi kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas, kama haitoshi suratul Fatiha. Naam, yote haya yanasomwa. Sasa tupate faida mahuki ya baadhi al-awliya, katika yale aliyopokelewa baadhi ya wacha Mungu, annahu ijtama bil Khidri alayhi salatu wassalam, kuna watu walijikusanya kwa Khidri, faqala lahu ya nabii Allah, wanamwambiaje ewe mja wa Allah? Khidri huyo wanamwambiaje? Hawa wacha Mungu wanamwambia Khidri, inni khaifu min salbi al-iman, mimi naogopa imani yangu isijapokonyeka nikafa nikiwa tayari ibilisi kanivazia wakati wa mwisho. Basi akaniambia sema mimi ndio Allah, niko hivi na hivi na hivi. Unajua ibilisi anakuwa ni kiumbe cha ajabu, wakati roho inaondoka anakuja kukuonyesha ibilisi, anasema mimi ndio hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hakuna Mungu, si ndio? Mimi ndio Mungu wako hapa, Mungu hayupo. Sasa wewe kama haukuwa sawasawa kutengeneza imani yako, utakufuru na kufa kifo kibaya. Nakuletea maji na nini, nakwambia kunywa hapa, kumbe ni mkojo. Kunywa hii upone, kunywa usife. Ibilisi alayhi laana. Sasa salbil imani ni mtu kupokonywa imani yake kabla almauti, kabla ya kifo. Naogopa hilo. Faqala lahu al-Khidr, Khidr akamwambiaje? Qad sa'altu Muhammadan amma yahfadhu Allah ta'ala bihi al-abdu al-iman. Faqala, nilishamuuliza mimi Muhammad kitu gani mtu adumu nacho kimuhifadhi mja huyo na kupokenyeka katika imani. Angalia Khidr anapojibu masala haya. Faqala, akasema yaqra'u ba'da salati subuhi kulla yawmin, asome mtu baada ya swala ya asubuhi kila siku ayatul kursi wa amana rasulu ila akhiri sura, mpaka mwisho mwa sura. Wa shahida Allahu annahu la ilaha illa hu ila qawlihi inna dina inda Allahi alislam. Ndiko baada yake aseme qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tashau wa tanzi'ul mulka mimman tashau wa tu'izzu man tashau wa tudhillu man tashau biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tangia hapo kwanza unaanza na sura tu aya, sorry, Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum Wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala yaudu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Nasikia amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqaumil kafirin. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim. Inna ad-dina 'inda Allahi al-islam. Tasikia bismillahir rahmanir rahim. Qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Faman wadhaba ala qira'ati dhalika, yule mwenye kudhibiti kusoma visomo hivi, amanahu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu atampa amani min salbil imani, kutopokonywa imani yake, hata yalqa rabbahu azza wa jalla, mpaka atakapokutana na Mola wake wakati wa kifo. Wa huwa mu'minun, ikiwa mtu ni muumini aliyekuwa msafi. Hii ni faida. Sasa fayalaita ashiri, tupewe nini tena kama tunatengenezwa kiasi hichi, watu wawe na salama katika maisha duniani hapa na baada ya kufa, na wakati mgumu ule wakati wa kuondoka roho, wakati sakaratul mauti inavyofanya kazi. Inshallah Mwenyezi Mungu atudumishe katika nyiradi hizi na tufe nazo inshallah. Washa tutie nanga mitaa hii.